Burieri hoye! Burieri hoye! Ni leo si leo, ni sasa si sasa. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya masaa tumekuweka hapa sana, lakini karibu sana tena hapa Meru, umetembea hapa siku mingi. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kusherekea siku ya miaka ya kuadhimisha miaka 60 tangu shule hii ianzishwe. Nashukuru Askofu Mkuu Bishop Dr. Maromba kwa vile ametuongoza na kutuelekeza wakati tunaadhimisha siku hii, ili tukumbuke ya kwamba watoto wetu, vijana wetu na wanafunzi ni rasilimali ya taifa letu la Kenya na rasilimali ya jamii yetu. And therefore, Mr. President, I want to thank you because you have put the highest amount of money in the education budget since independence. That this year you have invested 784 billion shillings of the national budget in education, just to confirm to us that you regard education as a central pillar of our national development. Rais, tunakushukuru kwa sababu umewekeza pesa mingi katika mambo ya elimu. Ya pili, pia umeendelea katika yale marekebisho ambayo yanaendelea katika idara ya elimu. The president has been consistent in reforming the education sector, from the curriculum, CBE, from employing 100,000 teachers, from increasing the education budget, from building 23,000 classrooms, 100,000 teachers, reforms in the TVET sector, reforms in the higher education funding. All these reforms are supposed to ensure that we improve and make our education system competitive, relevant, accessible, and affordable to as many children in this country as possible. Lastly, Mr. President, is just to encourage you as you lead our nation to help us navigate this very delicate situation we are having so that we can have more patriotic, more focused, and more value-led young people. Because I say so, as the minister has said, we've had a bit of indiscipline, not in all schools, in some schools. And the bishop, the presiding bishop has told us, education without values gives you knowledge without wisdom. So we want to ask our young people, whenever there are grievances, let us resolve those grievances, because we want to listen to you, understand you, encourage you, support you, but it is improper to use whatever concerns that may be there to involve yourself in acts of indiscipline, because that way you destroy not only your own future, but the future of your brothers and sisters who want to find a better country in the future. Mimi Rais, nataka nisimamie hapo. Najua bado niko kazini, but I'm working from home today, kwa sababu nikiwa hapa niko nyumbani. Mimi nataka nihakikishie Rais hapa tumejipanga na mambo ya two term. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Iko mtu atapiga kura nje? Wameru hoye! Wameru hoye! Si namna hiyo. Next year kura yetu yote kwa William Samoei, ama mnasemaje jameni? Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya hey. Bas, kwa sababu leo ni siku ya shule, tuachie hapo. Mimi nitakuja hapa tupangane Namna hii, namna hii, namna hii, mpaka siku ya kura, kura iende hivyo, ikuwe mzuri, alafu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, tusonge tukisonga. Ni fire si fire? Ni noma si noma?